Mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inatulinda, katiba inatulinda.
Sasa wakazi wa kaunti ya Garissa wanaweza kusafiri kwa ndege kutoka mji wa Garissa na viunga vyake hadi jijini Nairobi. Hii ni baada ya kuanzishwa kwa safari za ndege katika mji huo hapo jana. Ndege ya Freedom Airline iliyowabeba abiria wake wa kwanza hapo jana itakuwa ikifanya kazi siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Hiyo tunaarifiwa kuwa itakuwa ikiwalipisha abiria shilingi 5,000 kwa kila mtu. Kulingana na meneja wa ndege hizo Shilo Abubakar, aliamua kuanzisha safari hizo huko Garissa baada ya wakazi wa Garissa kumsihi. Wakazi ambao waliosafiria ndege hiyo wanasema safari za ndege zitawapunguzia muda mrefu wanaotumia njiani. Kawaida huchukua muda wa saa 6 kwa abiria kufika jijini Nairobi wanapotumia usafiri wa barabarani. Safari hizo za ndege pia zitawafaidi wagonjwa ambao wanalazimika kusafiri muda mrefu kufika jijini Nairobi kwa matibabu.
Nimeanza hii biashara ya Shilo Traveling Agency. So hata watu wa Garissa amenikaribisha. Thank you very much. Nimeshukuru hawa sana sana sana, pamoja security yao. Leo unaona mtu mgonjwa sana, si unaona mimi nabeba. So inshallah tutaendelea namna hii mpaka nini, tutafika daily, tutakuja kufanya daily ndege.
Tulikuwa tunahitaji sana, na sisi kama viongozi hapa Garissa ilikuwa gharama ya juu kwenda na gari yako Nairobi, where you pay, unalipa driver, unalipa mafuta, it's cheaper. Hii ni comfortable, na nataka kuambia wenye hii airline ya kwamba sisi Garissa County Government tunataka kujenga airport hapa Garissa. In the next 6 months we will have a very comfortable and conducive airport.
Tuna furaha kubwa sana kwa sababu tulikuwa na njiani masaa 6 hivi, tulikuwa na jam, tulikuwa na shida mingi, lakini leo ni maendeleo ya kwanza tumepata.
Yeah. Mama diba waxba qorin isagaa qoroo dhahaa.